Swahili Gospel TV yo yo yo. Tunapendwa na Mungu. Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na watumishi. Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na waimbaji. Swahili Gospel TV yo yo yo.
Springs of Life ni kikundi kikubwa, alafu kwa experience yetu ni kwamba makundi mengi ambayo yalianza yalikufa. Unaelewa? Mnawezaje kuhandle watu karibu 21 na timu yote hiyo? Mnawezaje kuwahandle watu wote alafu mnakuwa vizuri?
Kwanza sio rahisi. Hakuna sehemu ambayo kuna namba zaidi ya watu wawili kusiwe kuna ukorofi au kusiwe kuna kutokuelewana. Lakini kubwa tumeweka transparency. Makundi mengi yanakufa kwa sababu hakuna uwazi wa taarifa. Sisi tumeweka uwazi wa taarifa. Yaani mtu akitaka ku-access taarifa ya fedha atapewa, akitaka ku-access taarifa fulani atapewa. Kwa hiyo kuna uwazi wa taarifa. Kwa hiyo kitu ambacho mwimbaji huyu anakijua, mwimbaji B anaweza akakijua bila siri yoyote. Lakini kitu cha tatu pia tunaishi kama familia, yani tumekubali kuyaona madhaifu ya mtu mwingine na kuyabeba, lakini sio kupoint finger kwamba unajua wewe ni mzambi sana, hapana. Na hata kama ikitokea kuna mtu ana issue, atashughulikiwa personal, sio watu wengine wote kwenye timu wamuone huyu ni mdhambi. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho kinatusaidia sana, na kiukweli tunapendana sana. Tunapendana sana sana sana. Yaani tunapendana katika namna ambayo nashindwa kukueleza. Tunapendana sana, lakini pia tunaombeana sana. Kwa hiyo sio kazi rahisi, Mungu anatusaidia na challenges zote tunakutana nazo, lakini nadhani pia Mungu ametupatia namna nzuri ya kuzisolve pale ambapo huwa zinatokea. Yeah.
Mnavokuwa hivyo kundi kubwa, kuna watu wengine kuna ndugu mtazamaji hapa leo anatazama, inawezekana moja ya ndoto zake ni kufanya kazi na Springs of Life au kuimba, au ni msanii wa huko nje anahitaji labda mfanye naye featuring au vyovyote vile. Wanaruhusiwa kufanya au kunakuwa na limit, au ni mtu mwingine anatoka makanisani kwao huko anatamani kujiunga na kikundi cha Springs of Life, inakuwaje hiyo?
Tuna limited number ambayo huwa tunahitaji, kwa sababu tunapoenda kwenye live recording, the more una namba kubwa ya watu ni the more unaitanua stage kuwa kubwa. The more unatanua stage kuwa kubwa ni the more unaifanya gharama kuwa kubwa. Kama umeona stage yetu ya season 1 ilikuwa ndogo kidogo. Season yetu, season ya season 2 stage imekuwa kubwa kwa sababu tulikuwa tuna waimbaji almost 26 kwenye microphone na wote wana microphone. Kwa hiyo na waimbaji wengi waliofanya season 1 wengi wamesafiri, wengine wamehama Dar es Salaam. Kwa hiyo tulivyoanza kufanya season 2 tulirecruit watu wengine tena. Kwa hiyo tulifanya audition. Kwa hiyo inawezekana hata tutakapokuja kwenye season 3 tukafanya tena audition. Huwa tunajaribu kuongezea zile sauti ambazo zina namba chache ya watu. Kwa hiyo hata ambaye anatamani kuja kushiriki huwa tunatangaza audition. Kwa hiyo naye ataruhusiwa kushiriki. Then ikitokea timu ya walimu imempitisha basi atakuwa sehemu, kwa sababu kidogo tunapenda kufanya kazi na watu ambao wanatokea kwenye groups zao. Kwa hiyo inakuwa wako vizuri kwenye mazoezi. Kwa hata inapokuja, sababu tunakuwa na muda mfupi wa kufanya mazoezi na kukariri nyimbo ili itupunguzie ule muda wa kufundishana kwa muda mrefu. Kwa hiyo ili ujiunge Springs of Life, kiukweli unahitaji kuwa pia na mazoezi binafsi ya kutosha. Unatakiwa kuwa vizuri.
Ndugu mtazamaji wa Gospel Swahili TV, ni kwamba kuna Springs of Life search. Kwa hiyo ili uwe mtu ambaye utapita kwenye mchujo inabidi umefanya mazoezi ya kueleweka wakupitishe. Lakini usiogope, wakati wako ni sahihi na utakachokiamua kitakuwa. Mr. Barrett, unaweza kutupiga kapela kidogo ambayo msikilizaji, mtazamaji anaweza akaona akabarikiwa. Ni wimbo gani unaopenda kati ya nyimbo zako unazozipenda sana? Ni wimbo gani unaweza kumpigia kapela kidogo ndugu mtazamaji ili akaona kweli this man is amazing?
Hapo kwenye wimbo gani naupenda hapo itakuwa changamoto.
Basi piga wimbo wote.
Okay. Nitajenga nyumba yangu juu ya mwamba wangu mkuu, dhoruba na tufani zitakoma. Nitajenga nyumba yangu juu ya mwamba wangu mkuu, Yesu wewe tosha. Yesu wewe tosha. Yesu wewe watosha.
Nakushukuru sana kwa wakati wako mzuri mtazamaji wa Swahili Gospel TV. Ombi la Barrett ni kwamba tuendelee kuwaombea kwa sababu nao ni wanadamu kama sisi na wanapitia changamoto pia. Asante kwa wakati wako mzuri, tuonane wakati mwingine. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare, kucomment, lakini pia wape taarifa ndugu jamaa na marafiki kwamba kuna Swahili Gospel TV, kuna mambo mazuri kila siku yanakujia. Asante sana kwa wakati wako, Mungu akubariki. Mpaka wakati mwingine.
Unatazama Swahili Gospel TV. Usitoke hapo.
Swahili Gospel TV yo yo yo. Tunapendwa na Mungu. Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na watumishi. Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na waimbaji. Swahili Gospel TV yo yo.